Nimekuona sehemu fulani.
Sasa inashusha hadhi ya kazi.
Yeah.
Kumbe kazi ni nzito, lakini Waswahili, wewe unajua Waswahili akili zetu zilivyo. Mbona mtu mwenyewe jina kubwa lakini hatuoni mafanikio. Sasa mimi nataka niongee na watu wawe partners.
Sawa.
Watu wajitoe, sio kingi. 100,000 kwa mwezi, kuna watu wengi wanaweza katoa 100,000 kwa mwezi. Wakiwa 100 una shilingi ngapi hapo?
Hela nyingi.
Basi.
Sasa hiyo umetolea mfano, lakini kuna mtu atapiga hesabu, watu 100 pale, tayari washapatikana hao 100.
Sasa hiyo akili hiyo ni akili ya watoto, akili za kitoto hizo.
Wako watu wa hivyo. Wako watu wa hivyo ambaye alisema watu kama 100 au watu 10 watakuwa washapatikana. Mimi hamna.
Basi wewe waambie watu wengi, tuwaambie hivyo watu wengi.
Si unajua watu weusi sisi tunajijua namna tulivyo.
Naelewa. Watu wengi wajitokeze kwa ajili ya kazi iende.
Umeelewa?
Kazi iende.
Kwa hiyo
Kwa mwezi kuna watu wanaweza, Davista. Watu ambao kweli wanataka kuona hii kitu inaenda, wapo.
wengi sana, wengi sana. Na pia sio tu kazi iendelee ifanikiwe, lakini hata mimi pia binafsi.
Maisha yako yasogee. Mimi mwenyewe ndo ninachoongelea, yani kwamba life, wewe kipato chako kitokee hapa, uone matunda ya kazi.
Yeah, kweli.
Ndo raha ya kufanya kazi. Unafanya kazi ambayo inakufanikisha. Sio unafanya kazi ambayo unanungunika. Though unaipenda kazi yako, ila itafika point utachoka.
Ni kweli.
Lazima tu kama mwanadamu utachoka, utapata stress. Sasa ukipata stress hatuna tena Davistar Mata.
Ni kweli. Lakini Mungu pia anaweza asiweke baraka kwa wewe ambaye unatazama kipindi.
Ndio.
Inaweza ukaishia tu kuburudika kupitia hivi vipindi, ila usifaidike.
Pia vizuri sana. Yaani haikusaidii kiroho kwa namna yoyote.
Yaani umeelewa? Mungu pia anakuangalia, kwa sababu kama upo kwenye position ambayo unaweza ukafanya kitu, lakini mimi bana siwezi, ngoja tu mimi na enjoy tu story na inanifurahisha hapa, lakini kuna kitu inakufundisha. Kwa sababu ya kufuatilia sio kuburudika. Vipindi sio vya kuburudisha, ni vipindi vya kuelimisha.
Sio vya kuburudisha.
Umeelewa? Vinakufanya
Kuna mtu hapa leo amejifunza kuhusu malaika. Alikuwa hasingejuaga hivi vitu tulizomueleza. Amefaidika kitu
Labda kama hukuwahi kuona namba yangu au kuijua namba yangu, naitaja tena hapa. Namba yangu ni 06 72 92 30 92. Hiyo ni namba yangu. Ukitoa unabarikiwa. Nafikiri unajua. Ukiwa hata kwenye imani yoyote hicho kitu kinafundishwa.
kabisa.
Ukiwa nacho yani unazidishiwa. Ukitoa yani unazidishiwa katika namna ambayo wewe unaweza usiione.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa kuna muhimu zaidi wa kutoa.
Wa kutoa. Ndio.
Nafikiri sasa tuendelee pale ambako tulikuwa tuongee kitu atatuonesha.
Ndio. Ndio.
Mimi nimetaka tumuoneshe neema ambazo Mungu amekupa.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa kuna magari hapo, kuna nyumba tutakuonesha, lakini akaunti ya benki ni siri kidogo.
Ndio.
Au vipi?
Ndio.
Hiyo unaweza ukaniambia tumie pembeni, labda tukiwa tumezima mic.
Sawa.
Au unasemaje mtumishi?
Sawa.
Kwa hiyo tutazungumza na mtakiona. Hatufanyi ili sijui sifa, sijui nini. Hamna, tunakuonesha namna ambavyo tunakufanya uache kwenda kwa waganga, umsogelee Mungu.
Ndio.
Kwa Mungu ndo kuna neema zaidi. Hata wakati umekutana na malaika kule juu, alikuwa na dhahabu.
Ndio. Ana kibakuli cha dhahabu.
Umeelewa? Vitu vya thamani. Kwa vitu vyote vipo kwa nani?
Kwa Mungu.
Shetani anaweza kuwa navyo lakini kiujanja ujanja.
Na huwa anaiba vya watoto wa Mungu.
Hakikupa hakupi bure. Na akikupa hakupi bure. Shetani hakupi bure. Utalipa. Na hata ukilipa huwa hakuachii ukae navyo siku zote. Mfano mzuri umejifunza katika watu ambao waliwahi kumiliki utajiri wa kishirikina, utajiri wa kichawi, ambao uliwaona hapa hapa kupitia namna ambavyo walielezea, mwisho siku wanabaki hawana kitu, na ndio maana walikuja wakatuelezea. Kwa shetani akikupa mafanikio hakupi ya moja kwa moja, anakupa ya muda na bado anakupangia, anakupa masharti.
Ayadumu, ayadumu. Masharti.
Yaani huwezi kuwa huru kwenye kutumia hizo fedha, mafanikio ambayo utayapata kwake.
Sijui hauwezi kujenga, hauwezi sijui kufanya, kumpa mtu, yani vitu vingi. Hela yako ishie tu kwenye starehe na pombe, usifanye maendeleo, vitu kama hivyo.
Umeelewa? Na wakati hela tunatafuta kwa ajili ya maendeleo.
Kabisa.
Kwa Mungu hakuna hiyo mipaka. Kuna mambo mazuri.
Ni amani.
Tuendelee. Tulikuwa tumeshapi?
Gabriel.
Yeah.
So Gabriel ni akanipa ule ujumbe wangu. Now kwa mtu ambaye hamfahamu Gabriel, yupo kwenye Biblia. Gabriel ndo aliyopeleka ujumbe kwa mwanamke anaitwa Mariamu ambaye anafahamika kama mwanamke ambaye alimzaa Bwana Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kumbuka mbegu ambayo ilitumika pale sio ya mwanaume, ila ni Roho Mtakatifu alimuingia mwanamke afu akamzaa mtoto ambao anaitwa Yesu au Emmanuel. Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi.
Okay.
Aha. Sasa siku hiyo ikaisha. Nao naomba niongelee maono ambayo sasa niliyapata mbinguni sasa.
Kuingia nikueleze mbingu ilivyo na mambo mawili matatu. Katika siku moja nimeingia mbinguni mara kadhaa, ila kuna maono ambayo sitaongelea na ambayo nitaongelea kwa sababu za
Ambayo hautayaongelea kwa au
msingi, kwa sababu kuna siri ambazo Mungu hajaniruhusu nizifunue, ambazo nimeingia kwenye, kuna sehemu niliingia ambazo wanadamu hawaingiagi. Yaani nikiwa namaanisha kuna mahali pa siri sana. Nataka niongelee maono ambayo niliyaona kule mbinguni.
Yeah.
Nadhani ndio itakuwa baraka kwa watu wengi zaidi.
Sawa sawa.
Wakati wa majira fulani around mwezi wa 5 mwaka jana 2020, nakumbuka nilikuwa ni tuseme mwisho wa mwezi wa 4 kuingia mwezi wa 5. Kuna siku ambayo malaika anaitwa Rafael, nilimwongelea siku ile.
Yeah.
Malaika Rafael aliweza kunichukua akanipeleka mbinguni. Na ilikuwaje? Nilijikuta nimepita katika lile lango nililokuambia, alafu nikapelekwa wanaita mashariki, east, mashariki mwa mbinguni. Mbinguni kabisa walipo watu wale binadamu ambao wamefanya mema.
Yeah.
Nikajikuta nimesimama mahali ambapo pana shamba, mashamba, mashamba, mashamba kabisa, mashamba kama kuna wanaita kitu kama ngano, kitu kama ngano.
Mashamba. Yeah. Yeah.
Na ilikuwa ni mengi, yani pametapakaa ile shamba ni kubwa, yani tukiongelea hapa tuna macho hayafiki mwisho, yani huoni mwisho wake. Alafu tupo tunaelea kwa juu. And then malaika yule wa Mungu akaniambia unaona nini? Nikamwambia naona shamba kubwa sana. Akaniambia shamba hili liko tayari kwa ajili ya mavuno, kuvunwa. Na nikamwambia ni kweli kabisa, maana inaonekana yani ukiangalia mimi sio mtu wa shambani sana, lakini kwa kile nilivyoona nilijua kwa sababu haya yako tayari. Akaniambia ndivyo itavyokuwa kwako na watoto wako. Kama vile shamba hili lilivyokuwa liko tayari kwa ajili ya mavuno, mtapokuwa mna uhitaji katika maisha yenu, Mungu atawategemeza kwa ukubwa kama shamba hili lilivyo.
Yeah.
Yaani alikuwa ananionyesha kwamba alikuwa ananipa namna ya kuamini kwamba usifadhaike katika hali ya ugumu. Ndio tunarudi kwenye mafanikio ya maisha sasa, kwamba kuna utoshelevu kwa Mungu.
Yeah.
Ila alitumia mfano wa shamba, na shamba lipo kweli kule. Watu wanabidi wafahamu kwamba mbinguni sio kila sehemu kuna malaika kwanza. Kuna mabara. Kuna bara ambalo kuna malaika tu wanakaa hapo, binadamu hawakai.
Yeah.
Alafu kuna mahali ambapo binadamu wanakaa. Then kuna mahali ambapo kuna mlima wa Mungu unaitwa, ambapo ndipo Mungu alipo. Mungu hayupo kila sehemu mbinguni.
Ah, okay.
Yupo kwenye hekalu. Ila Bwana Yesu huwa anatoka kwenye lile, kuna kiti cha enzi. Bwana Yesu huwa anatoka kwenye kile kiti na kutembea mbinguni. Yaani kuzunguka. Yaani sijui nisemaje. Yaani yeye anakutana na watu, lakini kuna majira huwa anarudi anakalia kile kiti. Akikalia katika kile kiti cha enzi ni Mungu Baba, Mwana na Roho wamekaa. Akitoka Yesu kwenye kile kiti anamwacha Baba amekaa. Hapo umenielewa sijui?
Yesu ni mwana.
Yesu ni mwana. Nikiwa namaanisha Yesu ni mwili, Mungu mwili. Kwa hiyo wewe ukitaka kumuona Mungu, ukiingia mbinguni ukisema nionyesheni Mungu, utamuona Bwana Yesu. Kwa sababu Mungu yupo ndani yake. Lakini kuna kiti cha enzi ambacho amekaa yule mzee wa siku, anaitwa mzee wa siku, ambao ndio tunamuita Allah, Mwenyezi Mungu, Elohim, Yahweh, huyo amekaa kwenye kile kiti. Katika kile kiti kipo kwenye mahali panaitwa mlima wa Mungu. Katika ule mlima kuna hekalu. Ndani ya lile hekalu kuna wazee wanaitwa wazee 24.
Wazee 24.
24, 12 wa Agano la Kale manabii, 12 mitume wa Agano Jipya. Yaani akina Musa, Ibrahimu, Isaka, Yakobo wako kwenye upande huu. Alafu kuna upande mwingine wa mitume 12. Kwa hiyo kuna manabii 12 na mitume 12.
Hapo kuna Agano Jipya Na Agano la Kale.
Na Agano la Kale ni akina Petro, Yohana, Matayo, Luka, wale watendashari 12.
Wa Agano Jipya kina nani? Mm. Mm. Mm.
Yesu alichagua wale wanafunzi 12.
Eh.
Sasa wale wanafunzi 12 wale ndio hao.
Eh. Nyinyi mtakaa wapi? Nyinyi mitume na manabii wa sasa hivi.
Sisi hatuwezi kukaa kwenye ile nafasi. Hii sasa hapo kuna mahali pengine Mungu ameandaa. Ila ukasema ukakaa kwenye wale 12, hiyo nafasi imeshachukuliwa siku nyingi.
Mm. Mm.
Ila tutakuwa pamoja na Bwana, lakini sio katika pale.
Ah. Mm.
Tutakuwa mbinguni. Ndio maana nikasemaje, tiketi ya kuingia mbinguni ni Yesu.
Eh. Mm.
Ila wapi unaenda kukaa mbinguni ni matendo yako sasa.
Ah.
Matendo yako Davis, kuna mtu anaokoka akiwa anakata roho. Kuna watu wa hivyo.
Mm.
Yaani pale kitandani hospitalini ndio anamwambia niitieni mchungaji.
Mm.
Mchungaji niongoze sala ya toba. Naona kabisa hapa mimi siamki.
Mm.
Akiokoka pale, huyo mtu asitegemee akakae mahali ambapo Davistar Mata atakaa.
Pazuri.
Pazuri sana.
Mimi nitakaa sehemu nzuri kule.
Kwa sababu kazi yako inaonekana. Sasa yule atakaa
Amen, amen. Lakini naomba pia sijajipitisha. Umeelewa, sababu huwezi kujipangia na mimi sijui isipokuwa Mungu mwenyewe ndo anajua.
Huwezi ukajipangia. Ila ni vyema, Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Mm. Ah.
Ukijiona mshindi utashinda.
Mm. Sasa unajua kuna mwizi anajiona yuko sawa, unajua.
Sasa hiyo anakosea, anajidanganya.
Eh.
Kuna watu wanajidanganya. Wewe usijidanganye. Wewe unajionaje?
Niko sawa.
Basi safi. Utakaa pazuri sana.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa nasema kabla sijaendelea ile maono, naomba nikueleze.
Hebu nieleze kwanza.
Hii yote ni maono.
Mm.
Ila nataka tu nikueleze vitu kwanza, tuwekeane watu sawa hapa.
Mm, mm.
Kwamba mbingu ni kubwa, nilikwambia ni kama sayari, planet.
Mm.
Yaani kama duniani.
Mm.
Kuna sehemu ambayo hauwezi ukafika. Kuna sehemu ambayo imetenganishwa na maji. Kuna vito vya maji, maziwa na wanasema nini, rivers.
Mito.
Mito, yani kuna vyanzo vya maji ambavyo vinatenganisha sehemu na sehemu.
Mm. Mm.
Na pia mbinguni hautopotea na kutokea kwamba nataka niende pale, unapotea hapo unatokea hapa. Unakuwa wewe kama ulivyo, ila tu umepewa mwili mpya.
Mm. Mm.
Kumbuka vizuri sana.
Najikumbuka kwamba mimi nilikuwaga Davista kule duniani.
Usingekuwa unajikumbuka Davista, hautojua kwamba umefikaje mbinguni. Ni kama vile unasema yule mtu aliyoko motoni atajikumbuka. Kama yule anajikumbuka na wewe unajikumbuka.
Na okay.
Umeshanielewa sijui?
Nimekupata.
Kwa sababu yule mtu wa motoni anajijua mimi ni fulani na kilichonileta huko mimi ni fulani, mimi nilikuwa nafanya kitu fulani.
Mm.
Sio uongo.
Mm.
So na wewe mwenyewe utapokuwa mbinguni, kuna utaambiwa kwa nini umeingia mbinguni. Utaambiwa bwana, wewe ulikosea huku kote, ila kuna media yako iliwafikia watu wengi sana.
Mm. Ah, kumbe inaweza ikaniokoa.
Ndio ninachokwambia sasa. Yaani kwamba media yako Davista na hofu ya Mungu iliyoko ndani yako, ulikuwa ukirudi umeshasikia ma interview haya ya kutisha, unarudi unapiga goti kidogo, unasema Mungu, nisamehe, nafu niepushe na mama.
Eh. Mm.
Hivyo vitu unakwambia hii ndio imekufanya uwe hapa.
Mm. Sawa sawa.
Ushanipata sasa.
Nimekupata vizuri mtumishi.
Kwa hiyo utakuwa unajikumbuka vizuri ukiwa na akili yako timamu.
Mm.
Ila kuna kitu ambacho Mungu atakuondoa ni uchungu, hasira, maumivu.
Mm. Mm.
Hautojua jinsi ya kutenda dhambi. Yaani kuna namna ambayo mwanadamu anakuwa
Mm.
anasaulishwa ubaya.
Mm. Mm.
Ubaya unasaulishwa ukiingia mbinguni.
Okay.
Wewe unachojua ni kwamba ulimtumikiaga Mungu duniani.
Mm.
Hayo yote unayakumbuka.
Mm.
Umeshanielewa?
Nimekupata.
So ndio nilikuwa nasema haupotei na kutokea. Una mwili, unavaa, hautembei uchi.
Mm. Mm.
Na unakula.
Mm.
Sio kama umenielewa hapo.
Mbinguni kuna maisha gani?
Maisha mazuri sana. Una nyumba.
Mm.
Biblia, Yesu Kristo anasema, na sio tu story, zipo nyumba kweli.
Mm.
Yesu Kristo anasema nyumbani mwa babangu kuna majumba mengi sana.
Mm.
Naenda nyumbani kwa babangu nikawaandalia makazi. Kila mtu ambaye ataingia mbinguni ana nyumba. Nyumba kabisa, nyumba, naongelea nyumba ya kifahari.
Mm.
Kwa sababu mbinguni Mungu anatuchukulia sisi kama anatuita wana wa wafalme, wana wa mfalme. Yaani sisi, wewe unakuwa prince. Prince Davistar Mata.
Mm. Mnaweza mkaanza kuniita leo hivyo. Prince Davistar Mata.
Davista Mata.
Amen.
Umenielewa? Kwa kule baba ni mfalme, Mungu.
Eh. Mlikadiri hilo jina.
Mungu ni mfalme.
Mm.
That means watoto wake ni wana wa mfalme.
Yeah.
So wewe na mimi tukiingia mbinguni, Malaika wanatutumikia, wale ni wajoli wetu, wafanyakazi wetu.
Mm.
Wewe sasa hivi watu wanapanika, hatuoni malaika. Sasa kule utawaona, alafu wao wanakuambia unataka nini?
Mm.
Ukikohoa tu wanakuambia unataka nini?
Mm. Kuna kuoa.
Ukikohoa hamna kuoa.
Kuoa. Mary.
Yesu Kristo aliulizwa hilo swali akasema hamna kuoa. Mtakuwa kama malaika, mtakuwa kama malaika.
Ah, kuoa hamna hivyo vitu.
Nyie ni watoto wa baba mmoja.
Eh. Ah, sasa. I say. Kwa hamna kuoa kule.
Sisi ni watoto wa baba huyu tuliozaliwa katika Kristo Yesu.
Mmoja. Sasa raha kule itakuwa ni ipi sana?
Raha ni ile amani na furaha ya milele.
Kwa na wanawake pia hawataolewa.
Hamna ndoa, hamna kujamiana. Labda niweke wazi tu kitu, hamna kujamiana.
Mm.
Ni dada yako, mke wako atakuwa dada yako. Yaani ukimwangalia hivi umtamani.
Mm.
Tamaa ya mwili. Unajua kinacholeta tamaa Davis ni huu mwili.
Mm. Mm.
Huu mwili ndio unatuletea sisi tamaa.
Mm. Kwa
Sasa tutakuwa hatuna huu mwili.
ah, nishakupata.
Ushanielewa sijui? Kwa mwili matamanio yake hayapo mbinguni.
Sasa kule raha ni nini sana kwa mfano?
Raha upo uweponi mwa Bwana, upo mbinguni milele.
Ah, yani sawa, ngoja.
Unamwona Yesu huyo hapa. Yaani kuna furaha ambayo anakuambia furaha ya kweli hutoka kwa Bwana. Sasa ile furaha ya kweli ndio unaenda ku experience mbinguni.
Eh. Unajua raha za duniani, raha duniani hapa ni pamoja na mtu akitumia vitu fulani, labda mwingine starehe, mwingine akiwa na mwanamke msichana mzuri, pengine mke wake, au kama ni muhuni labda hajaoa, ni msichana tu mzuri ambaye anakuwa naye, vile anavyoshiriki naye tendo la ndoa, mambo yanavyokuwa, raha anazo zile furaha ile, anakula chakula kizuri, anakuwa na gari lake, anaenda anatembea katika watu ambao labda gari lake ni zuri zaidi.
Starehe tuite. Ndio. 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 Anafurahi raha. Ndio. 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 Ndio.
Kuna namna fulani hivi anajisikia, watu wanamuongelea,
Nakuelewa. Ndio.
kuna vitu fulani hivi, anakula chakula kizuri, anajisikia flavor ile anaisikia ile ya chakula kizuri ile, umeelewa?
Ndio. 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 Ndio.
Raha raha fulani hivi, hizo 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 hizo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kule inakuwaje kwaje? Ah, vipo.
Kuna raha zaidi ya hizo zote ulizotamka.
Ah, raha pale una nini, kitu gani kitampa raha mtu?
Cha kwanza ndo nimekwambia kuingia mbinguni tu, kwamba uko mbinguni, hamna sehemu chini ya jua ambapo ni pazuri kama kule.
Mm. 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 Mm.
Hautamiliki nyumba kali kama ya kule.
Kule wanakuwa watu wengi. Mwingiliano wa watu ni kama huku.
Watu wengi ukiwa namaanisha kwamba
Yaani mbingu, unajua sisi tunavyoishi huku, kwa mfano nchi, wewe si uko hapa, kuna jirani pale, kuna jirani kule. Na yenyewe ni hivyo.
majumba, estates. Unajua estate, yani kwamba wewe una kama hii area hii yote ya kwako.
Sasa nakuwa naishi na nani ndani?
Una malaika wako
Malaika.
ambao ni wajoli wako.
Niko mwenyewe mwenyewe tu. Single.
Unataka uishi na nani Davista?
Ah, inauliza ili nijue, sababu kuna mtu hajui.
Uko peke yako, nyumba yako ni ya kwako.
Ah, kwa pale raha ni kukaa tu au kufanyeje yani?
Hapana, kuna maisha, yani unatoka asubuhi unaweza ukaenda yani wewe ni hivi, jifanye hivi, umeingia mji mpya, humjui mtu yoyote.
Eh. Mm.
Alafu mnaanza kufahamiana pale.
Mm.
Alafu una kila kitu unachokihitaji.
Mm. Mm.
Kasoro tu huyo mke na watoto.
Mm.
Kwa sababu tukienda kwenye mke inabidi uzae, uwe na watoto.
Mm.
Tukienda kwenye watoto Davista, unakuwa na majukumu, unazidi watunzi. Yaani bado tunarudi kwenye maisha ya Sasa ikifika hivyo ndo pale utamtamani mke wa mwingine.
Sasa niko mbinguni, Mungu atawaangalia wao, atawatunza wao. Mm. Ah, si nitakuwa nimeondolewa hiyo.
Sasa hadi umeweza kumuoa huyo, ulimtamani Davista. Huyo uliomuoa, ulimwangalia.
Sasa ndio hapo tuko mbinguni mbinguni, yani kuna
Sasa kabla ya huyo, yamkini umewatamani kama watano wengine kabla, afu sijui kama unanielewa. Yaani tunarudi kwenye maisha ya kidunia ambayo Mungu ndo hataki tuishi hivyo.
nakuelewa. Mm.
Kwa hiyo usiwaze hiyo. Hiyo feeling unayoongelea hautojua, haitokuwepo. Ni kama sasa hivi kuna vitu wewe huvijui, hauvishangai, ila wanaovijua hawawezi kuishi bila hivyo vitu.
Mm. Mm.
Wewe hujui jinsi ya kutumia madawa ya kulevya, unaona fresh tu.
Mm.
Sasa kuna mtu ambaye ile ndo starehe yake, na yeye anauliza madawa ya kulevya hayatokuwepo mbinguni?
Yeah. Mm. Mm.
Wewe utamshangaa.
Mm.
Ndio kama mimi ninavyokushangaa.
Kwa nini haya mafundisho yanatofautiana? Nazungumza hapa kwa sababu sisi tunaangaliwa na watu wote.
Ndio.
Umeelewa?
Waislamu wanasema wanaoa.
Waislamu na Wakristo. Waislamu wanasema kule utakutana na utaoa malaika, wanasema ambao ni wazuri zaidi.
Taoa wanawake sijui 1000, nishasikiaga story nyingine.
Ni wazuri zaidi kuliko pengine mke wako ambaye ulikuwa umemuoa.
Ndio.
Na kwa sababu ni mafundisho wanayopewa katika Uislamu,
Ndio. Ndio. Ndio.
lazima tutake tujue na tufahamu zaidi.
Ndio. Ndio.
Kama Mungu ni mmoja, kwa nini mafundisho haya yanatofautiana?
Ndio. Kwa sababu maandiko yaliandikwa na binadamu, sio na Mungu.
Nani alikosea, nani alipatia?
Kwa imani ya Kikristo, imani yetu ya Kristo, sisi tuko very right.
Mm. Mm.
Kwa imani ya Kiislamu ambayo mimi siifahamu wala sitaki kuingilia, sitaki kusema wako wrong, kwa sababu ni imani ya mtu hiyo.
Mm. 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 Mm.
Ila mimi ukija kwenye upande wangu, huingii mbinguni bila Yesu.
Mm.
Cha kwanza, yani hiyo naomba niweke very clear Davista mara nyingine tena.
Mm.
Yani ukitaka kuingia sehemu inaitwa mbingu, Yesu Kristo ndio mlango wa kuingia mbinguni.
Mm. Akikaa shehe hapa akizungumza atasema Ukristo hawezi kukupeleka peponi au mbinguni.
Ndio. Ndio.
Quran na Mtume Muhammad ndiye atakaye kupeleka mbinguni.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu tunamchanganya hapo, yuko hapo, inakuwaje?
Ndio.
Anaangalia aende wapi?
Mungu alio hai, Mungu alio hai ni Mungu ambaye anatenda sasa hivi.
Anaangalia aende wapi? Mm. Mm.
Usinipe story, nionyeshe Mungu anayetenda sasa hivi.
Mm. Mm.
Ukija kwetu huku, sisi tunakuonyesha a living God, kwamba Kristo Yesu ambaye mmesema alikufa msalabani, yuko hai, anatenda sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Na evidence zinaonekana, miracles, miujiza, matendo makuu ya Mungu yana. Wewe katika shuhuda zako, tukae tu mimi na wewe rafiki yangu, wewe Davista, tuachane na hawa, tunaongea mimi na katika shuhuda zako nyingi, watu wengi waliokolewa na nani au na kitu gani katika majanga ya ushirikina waliokuwa nayo?
Mm. Mm. Yeah. Mm. Wengi wanasema ni Yesu.
Basi ndio unasema a living God.
Mm.
Usinipe story ya Mungu aliyokuaga. Sisi huku there is a God ambaye anatenda sasa hivi, Davista.
Mm.
Kwa nini nisimwamini Mungu ambaye mimi naona utendaji kazi wake sasa hivi?
Mm.
Mtu anakuja ajulikani, hujawahi kuona naye, hamjawahi kuona, unaambiwa mambo ya maisha yako, afu anakuambia Yesu Kristo ndo anayezungumza sasa hivi.
Mm.
Wewe kwa nini usiamini? Unataka nini zaidi?
Mm.
There is a God ambaye anaongea, Mungu anayeongea, anayetenda na ambaye yuko karibu na sisi, na anasema nira yangu mimi ni laini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Yesu, wewe mwenyewe umesema watu wengi wametolewa kwenye vifungo hivyo kupitia nani? Kristo Yesu.
Mm.
Nini tena mimi natakiwa niongee Prophet David Richard jamani? Kuna la kuongea tena mimi hapa? Kwa sababu huyo shehe mwenye majini akija hapa tukakaa hapa, nikamwambia piga dua zako shehe.
Mm.
Shehe akapiga dua zake anavyoweza, sijui atanipigia dua gani, sijui ya nini. Ila mimi nikamwambia shehe, sasa naomba nikuombee, nikuwekee tu mkono mimi hivi, hayo majini yake yatavorukaruka hapo, hautoamini.
Mm. Mm. Mm.
Afu wewe mwenyewe utajipima sasa, shehe wewe umeomba, umepiga na Mungu. Mtu asituchukulie kama tunaongelea vibaya dini ya watu, tunaongelea uhalisia wa mambo. Shehe mwenye anayefuga majini na mtu wa Mungu wakae hivi, kuna hatihati kubwa sana yule shehe kuto hata kaa hapo.
Kuna mashehe ambao hawafugi majini, lakini mashehe huyo vipi akikaa na wewe?
Ndio wapo, ndio wana kuna kitu kinaitwa roho ya Uislamu.
Mm.
Mkristo ana roho mtakatifu.
Mm.
Nje ya roho mtakatifu
Mm.
umeshasema roho mtakatifu, nje hapo anajua Mungu.
Mm. Okay.
Mimi na marafiki ambao tunafanya nao biashara Waislamu.
Mm.
Nakaa nao tunapiga story hivi kabisa Waislamu, na hawalipuki mapepo wala nini, kwa sababu muda ule sijaenda kama prophet.
Mm.
Ila tukasema sasa tu switch, tuingie kikazi.
Mm. Mm. Watu ambao wanafariki katika dhambi
Ndio. Ndio.
wengi wanaenda hell, kuzimu.
Motoni. Ndio.
Yaani tafsiri yake kama ulivyotuambia ni kwamba yani ukishajiona umekufa, watu wamefanya process zote ukazikwa, yani wewe pale unarudi kuwa hai, lakini unaenda kuzimu ukisubiri siku ya mwisho, kama ambavyo Uislamu unasema ukifariki utaishi kaburini mpaka siku ya kufufuka, siku ya mwisho ile ambako kaburini kuna adhabu kali, sijui kuna nyoka, utapigwa marungu kila wakati wa swala, yaani kuna mateso ya kila aina, utang'olewa meno, utang'olewa nywele, utaumia kila muda.
Ndio. Ndio. Ya mwisho ya hukumu. Ndio. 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 Ndio.
Hakuna tofauti na kuzimu, hell, ambako kuna adhabu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Mtu huyu ni kwa yule ambaye amefia kwenye dhambi.
Ndio.
Yule mtu ambaye amefia sehemu nzuri, ambaye naye anasubiri siku ya mwisho.
Ndio. Ndio.
Huyu yupo kuzimu, huyu atakuwa yuko wapi akisubiri siku ya mwisho?
Anaenda, malaika wanakuja kumchukua siku hiyo hiyo, au anakaa kidogo ili sasa hiyo iko deep, acha niweke tu kwa mtu kumrahisishia mtu. Anakuja kuchukuliwa na malaika na anapelekwa mbinguni. Yeah, anaenda mbinguni.
Mbinguni ndo kule peponi au mbinguni wapi?
Ndio mbinguni kwa alipo mbinguni sasa sijajua hiyo neno peponi lina maana gani, lakini sisi tunaita mbinguni.
Peponi ndi mbinguni.
Ndio.
Waislamu wanaitwa peponi.
Ndio. Mbingu,
Na nini moja? Mbingu ndo ile ambayo huyu wa kuzimu naye anasubiri hukumu ya mwisho.
Ndio. Ndio.
Yaani yuko pale temporary.
Ndio.
Umeelewa? Bila kujalisha itakuja miaka mingapi.
Ndio.
Huyu anaenda moja kwa moja mbinguni au naye anasubiri?
Anaenda moja kwa moja mbinguni. Biblia inasema hivi, hakuna tena hukumu kwa watu waliompa Yesu maisha yao. Yaani the moment umempa Yesu maisha, yaani wewe mbinguni, ngoja nikwambie raha ya mbinguni. Mbinguni unaingia mbinguni. Yaani straight up, wewe ni wa kwetu, njoo mtoto wetu, tumekusubiria muda mrefu kao. Wa motoni ndo wana kitu kinaitwa judgment day. Judgment day ni kwa ajili ya watu wenye dhambi, wanaenda kuhukumiwa. Sasa wewe unahukumiwa nini? Huna dhambi, upo mbinguni. Dhambi zako zishaondolewa. Tazama umefanyika kuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Yaani wewe you're good. Wewe utakuwa unashangaa siku ya hukumu. Sisi tutakuwa tunashangaa, tunaangalia watu pale hatuelewi kinachoendelea. Sisi tumeshavikwa mataji ya utukufu. Siku hiyo sisi tunavikwa mataji ya utukufu, ndo siku hiyo. Yaani kwamba watoto wangu. Sasa hapo ndo Davista, taji lako hili hapa lina madhahabu na nini, unavikwa taji. Unavikwa mataji ya utukufu. Yaani siku yetu sisi ya hiyo hukumu, sisi tunavikwa mataji. Wao wanapewa hukumu kwamba wewe toka. Kwa mtu akifa sasa hivi katika wokovu au katika Ukristo au katika mema kama unavyotaka kusema, wanaenda mbinguni straight.
Anaenda mbinguni. Mbinguni huko ndo anakutana na hizo raha, maisha mazuri,
Ndio raha zote, maisha mazuri lakini ambayo hayana dhambi. Hamna dhambi mbinguni, ni utakatifu na mema.
hayana dhambi, mtakatifu. Hivi tendo la ndoa ni dhambi?
Tendo la ndoa sio dhambi ukiwa ni mke wako na mume wako.
Lakini huko haitakuwepo,
Hamna, kwa sababu hauna mke. Davista, elewa point hii, hakuna kuoa.
hauwezi kupewa.
Yesu aliulizwa hilo swali katika kiama. Kuna mwanamke aliolewa na wanaume 7, alafu wote wakafa. Watu wakaja kumuuliza katika siku ya kiama atakaposimama mbele za Mungu, yupi atakuwa mume wake katika 7? Yesu akasema katika siku ya kiama kutakuwa hakuna kuoa wala kuolewa, mtakuwa kama malaika walioko mbinguni. Kamaliza.
Kwa hiyo ni raha. Picha ambayo umetuelezea
Ndio. Ndio.
ukiwa kuzimu, hell, ambako kuna mtu anaingizwa ile nini ile ya hivi, ule mwanamke ambaye alikuwa anatoa ujauzito anavuta hivi, ni mateso yasiyoisha.
Ndio. Ndio. Ile chuma ile. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna picha fulani ambayo watu waliipata, kuko hivi, kunatisha, mwanzo mwisho, siku zote kuko hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu aliye mbinguni aliyefia katika mema, picha yake yeye ndio inakuwaje?
Mema. Ndio.
Yaani kuna raha gani ambayo anaisikia kule? Yaani iko vipi?
Ndo nataka sasa nikueleze kwamba mbinguni kwanza kabisa wewe ni mwana wa mfalme. Hivi unaelewa Davista ninapokuambia mwana wa mfalme? Yaani kwamba wewe you are a prince.
Naelewa.
Unakunywa na kula unapojisikia, sio kwa sababu una njaa au una kiu.
Kutakuwa kuna mwingiliano wa watu,
Tunaonana, tunaongea, tunapiga story. Maisha hapo. Ndio maana nikasema asubuhi ukiamka toka, na mama hamna asubuhi kule wala usiku. Ila tu kwamba umetoka kupumzika nyumbani kwako. Yaani ni hivyo, mimi mwenyewe nakutembelea wewe, tunakuwa marafiki. Yaani ni hivi, sisi ni ndugu. Yaani
tunalala, tunapata usingizi.
hatulali pamoja. Ila unaweza kupumzika, kupumzika ipo, hauwezi ukawa yaani heaven ni mahali ambapo wanangu, huu ni ufalme wenu, enjoy.
Inamaanisha nini? Kuna sehemu za starehe
Kama nini sasa, kama klabu
huku mtu, klabu si mambo mabaya, umeelewa?
sasa, kama nini hivi.
Yaani kama vile mtu anaweza ukatoka hapa wewe, leo siku fulani,
Unaweza ukaenda beach.
yeah, kaenda beach, kaenda wapi?
Zipo beach.
Kule beach naona watu wa kawaida hivi hivi, wanaume tu, wanawake siwaone.
Wapo na wanawake.
Kwa hiyo unakuwa unawaangalia.
Wapo na dada zako, sio wanawake. Ukisema neno wanawake ni neno zito, tuseme upo na dada zako.
Sawa.
Hapo umenielewa?
Hii ni dhahabu au nini?
Hapana.
Da.
Hii ni shaba wanaita.
Shaba. Sawa.
Shaba. Shaba ni bronze, eh?
Ng'ombe huyo.
Bronze.
Hapo. Ehe, sasa unaona. Kwa hiyo sasa mbinguni pazuri.
Sana.
Na ukumbuke ule wimbo wa wale sijui ni wa Ambassador of nini wale?
Ndio.
Wanaitwaje wale wa Rwanda sijui, ni Rwanda sijui.
Ambassador of Christ.
Wimbo wao mzuri sana ule.
Sidhani kama nafahamu.
Naujua. Unaitwaje ule wimbo? Kwetu pazuri.
Kwetu pazuri.
Kwetu pazuri. Walikuwa wanazungumzia nafikiri picha ya hivyo.
Ndio.
Umeelewa? Kwamba anataka aende nyumbani, sijui nini, kwetu pazuri, amepamisi, sijui nini.
Ndio, nyumbani ni pazuri. Hamna sehemu nzuri popote. Davista, kosa kila kitu. Kosa hadi umaarufu na utajiri wa duniani. Usikose mbingu. Ukikosa mbingu, unafeli.
Kweli. Umaarufu hauna faida. Umeelewa? Hauna maana kwanza. Umaarufu kwanza unakuletea vitu vingi, mambo mabaya, vishawishi vingi.
Vishawishi vingi. Ndio.
Umeelewa? Unakuletea mambo mabaya. Kwa hiyo umaarufu hamna.
Desire kwenda mbinguni. Na assignment kubwa ya wanadamu, mimi na wewe, sio tunafanikiwa nini hapa duniani. Assignment kubwa Davista ni unakufa wapi?
Yeah.
Hivi unafahamu kwamba tuna mtihani mmoja tu.
Mm.
Siku yako ya kufa unakufaje?
Mm.
Basi hiyo ndio mtihani. Yaani wewe ukiwa unatembea kila siku, waza kwamba hivi Yesu, kuna kitu kinaitwa unyakuo ambao unaweza ukatokea hata sasa hivi.
Mm. Mm.
Nikakwambia Kristo Yesu anakuja kuchukua watu wake, afu anawaacha wale raia wabaki.
Mm. Mm.
Alafu kuna kitu kinaitwa dhiki kuu itayotawala, itayopiga dunia miaka 7, lakini itachukua miaka 3.5 tu.
Mm. Mm. Mm.
Afu kuna mpinga Kristo atatawala dunia miaka 7, ambaye atatawala miaka 3.5, afu atabadilika, atakuwa mtu wa ajabu.
Mm. Mm.
Hiyo dhiki kuu ipo, imeandikwa kwenye Biblia, kitabu cha Daniel, inamwongelea mpinga Kristo.
Yeah. Mhm.
Hutaki kuachwa katika unyakuo, rafiki yangu. Unyakuo ukipita hapa,
Mm. Hakuna atakayepona.
wanayebaki wataamini Mungu yupo.
Mm. Lakini inakuwa too late.
Ni hatari sana, inakuwa too late.
Lakini inakuwa too late.
Ushasikia kuhusu chapa za mnyama 6666? Sijui kama ushasikia hivyo vitu.
Mm. Sana nishavizungumzia sana hivyo vitu.
Haya basi, vinakuja hivyo.
Sawa.
Tuendelee.
Ehe.
So nilikuwa nikawa pale kwenye ile shamba.
Mm.
Katika ile shamba alikuwa ananionyesha jinsi mbingu ilivyokuwa na utoshelevu.
Mm.
Akaniambia itakuwa hivi kwenu. Akanichukua upande mwingine wa mbinguni. Nikapelekwa kwenye mahali ambapo kuna hekalu kubwa, juu limeandika hazina za mbinguni.
Mm. Hazina za mbinguni.
Akaniambia njoo. Tulivyoingia nikakuta ndani ya lile hekalu kuna mlima wa mawe ya thamani.
Mm.
Yaani ndani kuna mlima wa mawe
Mm. Mhm.
ya thamani mengi sana.
Mm. Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Na katika yale mawe akaniambia unaona, nikamwambia naona mawe mengi ya thamani. Akaniambia hivi ndivyo itavyokuwa kwenye maisha yako na watoto wako.
Mm.
Mtavyokuwa mna uhitaji wa kifedha, Mungu atawategemeza kwa namna hii.
Mm. Mm. Mm.
Inamaanisha nini? Kwamba Mungu ana utajiri ambao mwanadamu anautafuta umekaa tu mbinguni.
Mm. Upo mwingi.
Upo. Yaani jiwe moja ukipewa katika ulimwengu wa roho, yani ni utajiri wa kudumu wewe mpaka unakufa.
Mm. Siri hiyo iko vipi?
Hakupi jiwe kama jiwe physically, ila anaweke, yani sijui nisemeje unielewe.
Anakufanya upate hivyo vitu.
Yani wewe anakupa utajiri. Kwa ile jiwe moja kwa mfano akasema chukua, ukachukua katika ulimwengu wa roho, hautoamka nalo au utatoka kwenye yale maono umeshika jiwe, ila kuanzia siku hiyo maisha yako yana hivi.
Mm. Kwa hiyo wewe ulioneshwa na ukaambiwa hapa.
Mimi nilionyeshwa ukiwa na uhitaji na ukimwomba Mungu, hazina hii hapa ipo ya kutosha.
Mm. Mm. Yalikuwa ni mafundisho au ni uhalisia wewe ukihitaji hivyo vitu vipo mpaka leo?
Alikuwa ananiambia kweli serious mpaka sasa hivi ndo na kanuni ninazozitumia katika Mungu.
Mpaka leo. Mm.
Unakumbuka ile hazina ulizonionyesha, sasa nina uhitaji.
Mm. Hebu niombee hapa na mimi basi, naamini kuna hiyo hazina na mimi.
Sasa wewe sio, aliniambia mimi na watoto wangu.
Wewe.
Kumbuka neno watoto wako, wewe na watoto wako.
Eh.
Ndio tunachoongelea, neema inatembea kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtu mwingine.
Eh. Sasa neema hiyo na mimi naitaka.
Ndio. Ndio uwe member.
Hakuna mtu ambaye anachukia vitu vizuri katika maisha, ulimwengu, dunia.
Ndio. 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 Ndio.
Kila mmoja anataka maendeleo, anataka fedha, na ndio maana wengine mpaka wanaamua kufanya mambo ya ajabu.
Ndio.
Waende huko wakapate fedha.
Ndio.
Mtumishi hapa ana shamba la mafanikio ambalo alionyeshwa kulingana na namna ambavyo yeye katuambia hapa, kwa sababu anasema yeye alikwenda.
Ndio. Maono. Ndio.
Kwa hiyo hapa kuna mafanikio ukifuata huo utaratibu, principles ambazo nafikiri watu inabidi wawe watoto wako,
Ndio. Ndio. Kanuni ni kujiambatanisha na Bwana mimi Angels of God Ministries.
si ndio?
Kuanzia leo hii itakuwa mahali nyumba yangu ya sala. Simple
Mungu anasema mpende jirani yako kama unavyojipenda.
kabisa.
Kwenye vitu hivyo hakukwambia uwape majirani pia?
Hapana. Ilikuwa very clear. Kama wewe na watoto wako mtapokuwa mna uhitaji, neno lilitumika wewe na watoto wako mtapokuwa mna uhitaji, Mungu atawategemeza. Kamaliza. Sasa hapo mimi nitamuedit Mungu. Yaani kuna watu ambao wanaweza kaja wakabarikiwa, lakini sio kama mafanikio ambao sisi tunabarikiwa, kwa sababu wewe ni mpita njia.
Nani?
Pita njia, yani naongelea mtu anapita tu njia, anakuja tu ibadani kwa sababu kaona prophet huyu nimesikia kwa Davistar Mata kuna neema neema hapa. Hebu ngoja niende leo akaniwekee mkono mambo yangu ya ila hatuna ushirika. Yani from there simuoni, hayupo, hana muda na mimi kapotea. Asitegemee huyo mtu kufanikiwa.
Nina ndoto. Ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia. Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.